الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعلموا يا عباد الله بأن مأساة المسلمين في فلسطين ليست وليدة اليوم، إنما مضى عليها 75 سنة تتكرر من بين فترة وأخرى. ومأساتنا بدأت بعد قرار الأمم المتحدة بتقسيم أرض فلسطين إلى دولتين، دولة لليهود ودولة للعرب، واعترف بها الغربيون فورا، وانحاز الدول الغربية كلها إلى دولة اليهودية واعترفوا بها فورا. وليست لليهود حق في الأراضي الفلسطينية، لأن الله تعالى قال: ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. وقد وفى الله وعدهم فمكنهم في فلسطين لما كانوا قوما صالحين، فلما غيروا أرسل الله عليهم عباده فأخرجوهم منها، ولم يعد لهم الحق المزعوم في تلك الأرض. وفقني الله وإياكم لما يحب ويرضاه، واستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم والبر الكريم. لمثل هذا يذوب القلب من كمد إن كان في القلب إسلام وإيمان. Huu ni ubaiti wa mwisho katika kasida ndefu iliyotungwa na bwana mmoja wa Andalus aitwa Abul Baqa Randi. Katika kasida yake alikuwa akielezea ile hali ambayo imewakumba Waislamu wa Andalus takriban miaka 500 iliyopita, katika 1400 wa kadhaa. Lau ukiisoma na ukaisikia ile kasida utaona ni kana kwamba azungumza ya haya ya yeo, haya yatendekao sasa yao katika Falastini. Mwisho wa kasida yake lina neno hilo, limithli hadha, kwa mfano wa haya yatokeao, yadhubu alqalbu min kamadin, moyo hudeuka kwa dhiki na maudhiko, in kana fil qalbi islamun wa iman, ikiwa katika nyoyo kumebakia Uislamu na kumebakia tembe za imani. Yani aliyefanyikao mtu waona, yani mfanye hii sasa, yani ona dhahiri dhulma, maonevu watu. Yani hata mimi nimewata kuangalia habari baada ya siku ya pili tu, kwa sababu kila ukiangalia wewe hushindikiza dhiki ndani ya roho yako na makero, na huna la kufanya, basi na kule kuangalia mambo ya kukuudhi hata huweza kukusababisha ukapata maradhi mengine. Siangalii sababu sina la kufanya na maonevu namna yetu ya shuhudi yao, lakini almuhimu ni kuangalia chando asili ya hili tatizo lalikuwa iye. Wengi hawafahamu kwamba chanzo chake ni nini. Chanzo ni kwamba kulikuwa na watu hawana nchi, hawana kwao, na wakawa huwakera watu wengine ambao wao wako kwenye nchi za watu. Haya ni Mayahudi. Mayahudi walisikia wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaahidi wakati wa Musa alayhi salam kuwapa Baitul Maqdis, Ikaelezwa katika Surati Al-Maida aya ya 20 mpaka 20 nafikiri na 6. Katika hayo Mwenyezi Mungu anamwambia ingiani, udkhulul ardha al-muqaddasa, ingiani katika Baitul Maqdis, hii ketini hapo. Akamwambia qalu inna fiha qauman jabbarin wa inna lan nadkhulaha hatta yakhruju minha. Wakamwambia Musa, Musa, yote ambayo tuende huko tuambia kwa kwenda kuna watu majabari, watu majabari kweli kweli, sisi hatuwezi, hatusubutu kuingia huko mpaka kwanza hao watoke. Musa kawa huwa nasihi, na kwa mwisho la mwisho akamwambia idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Akamwambia Musa, nenda wewe na Mola wako kawaneni huko, mkisha kushinda ndio ni mtu ankue, sisi tuko hapo wangoja. Yani upeo kwamba walikuwa hawataki kwenda pale, kwa sababu pale mahala waliwaambia kuna watu ni majabari na wenye nguvu, na si kwamba walikwenda wakakuta ni mwitu tu, ni jangwa, hakuna, ni mahala kuna wenyewe wakitizieo na waloketi kwa karne na karne, wakangia ila kali baada ya Musa kufa, yani kama inavyoelezwa Sura Al-Maida, 40 sana yatihuna fil ardh, katika muda wa miaka 40 walikuwa wakizunguka kidori hawaoni ndia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawadhalilisha miaka 40 hawazunguka hawapati mahala, kama ule mtu unaweza kuja na tetea huenda haoni endako endao wapi. Muda wa miaka 40 wakamalizika kile kizazi chote kilichokuwa pamoja na Musa wakati wa Masri, baada ya kutolewa Masri, tuiona tarikhi yao. Bali Musa alikwenda kuwakomboa kutoka Masri kwenda nao katika Baitul Maqdis. Baada ya kumaliza kile kizazi, ndipo hapo kile kizazi kipia ikaweza kuingia katika Baitul Maqdis na ardhi zile, wakaishi hapo kwa nyaka za kuishi, lakini hawakuwa kama Mungu alivyowaambia wawe, wakafanya ubadhirifu na uharibifu. Mwenyezi Mungu akawapekea mtu aitwa Bikhtansar, ni Mfursi, katokea kaenda akawapiga zita, kawateka, wakatukuliwa Iraki, dola yao ile ikavundika vundika. Miaka zikapita, kisha wakaya wa Rome, wakawapiga mara ya pili, wakawatoa kabisa, wakatatawanyika ulimwenguni, hawana pa kwenda, hakuna pa kuekelea, hawana mti tena kabisa ya kwenda. Wakati Sayyidina Umar radhiallahu ta'ala anhu alipokuwa ni khalifa, ndipo ilipofutahiwa Baitul Maqdis na Waislamu. Ilikuwa washishieo ni Wanasara wakati hono, kwa kuwa ni mahala Nabii Allah Isa alikuwa yuko hapo, alizaliwa hapo, iko kwenye mikono. Walipokwenda kumkabidhi Sayyidina Umar radhiallahu anhu funguo za Baitul Maqdis, wakamwambia sharti yetu moja ni kwamba Mayahudi wasiweko hapa, wasiweko Baitul Maqdis, hatutaki Mayahudi katika Baitul Maqdis, hao ni Wanasara ambao walionea maneno. Ikawa ni daula ya Waislamu kwa miaka nyingi, kwa karne na karne, wakabakia katika mikono ya Waislamu. Kuna wakati Sulaibiyun, hawa watu wa misalaba, wakawatoa, wakawadhalilisha Waislamu, wakawavundia dola yao, wakatawala tena Wanasara, si Mayahudi, wakatawala tena Wanasara mpaka wakati wa Salahuddin al-Ayyubi ndio wakawa kuikomboa tena ardhi za Falestina nyinginezo zikarudi kwa Waislamu mpaka kuingia Waingereza, ni ardhi za Waislamu. Sasa Mayahudi walipokuwa huzegia hapa kuketi, hata wale wazungu walikuwa wakiwazengelea mahala wawapeke waepukane na kero lao na utiriri wao na ukorofi wao, waliwateuza mahali mbalimbali, miongoni mwa hapo ni Uganda, Cyprus, Congo, nchi mbalimbali wakaoneshwa, ndoni hapa tuwape makao, kiwa hawakutaka, sababu walikuwa hakuna alaka yoyote ya nchi zile na wao, wakataka pale pale Baitul Maqdis, kwa kuwa kuna ile alaka ya zamani karni hizo, wakati wa Musa alayhi salam. Wazungu kuna mwaka miaka 75 iliyopita wakawa kabla 75 nyuma zaidi, wakawaahidi kuwapa nchi, lakini mwaka miaka 75 iliyopita 1948 1948 ndipo wakati wazungu waliwapa ardhi rasmi, wakawanya ile nchi ya Falastini pande la Mayahudi na pande ni la Waarabu. Waarabu wasiridhike, wakapigana zita za kwanza 48 wakashindwa Waarabu, wakapigana zita za pili 67 wakashindikizwa, wale walishindwa mara ya pili wakashindikizwa. Wakapigana zita za tatu nchi za Kiarabu na Wayahudi 76 nadhani, hapa wakapata katiti, wakakomboa komboa Misri peke yake, Ikapata zile ardhi zake za Sinai, jangwa la Sinai. Baada ya hapo kawa hakuna zita tena za kupiganwa, ikaketiwa mpaka ika intifadha ya Aqsa. Wale wa Falastini wenyewe wakawa kama mtukumbuka mambo kupigana majiwe na nini na namna hiyo, ikawa namna hiyo, huenda yakirudi unyamaa kukipiganwa mpaka sasa yamezotokea ile ya Gaza ambayo hatuwezi kuyazungumza namna yaliyo mambo ya kusikitisha, lakini kama nilionena kuangalia ni ile sababu chanzo, yaani ni kwamba watu waliokuwa wakiiona kwamba wao ni bora kuliko wengine, kama wanavyoeleza wenyewe Mayahudi wasema nahnu abnaullahi wa ahibbauhu. Mentality yao kwamba wao ndio ahibaullah, abnaullah ni vijana wa Mungu na ndio zipendi zake. Hii fikra kisa kumingia mtu katika kichwa chake kwamba yeye ni bora kuliko wengine, basi hawajali wengine wote wasalieo. Hiyo ndio sababu moja kubwa. Sasa wakaona sisi ni haki yetu kufanya lolote popote, jambo ni tutakalo na neno ni tuambalo. Basi hiyo ni moja katika sababu kubwa. Na haya mambo ya watu kutolewa katika ardhi zao hayakuanza yeo wala yana wala yuzi na wala hayatokoma sasa. Maadamu wako watu ulimwenguni waiona kwamba wao ni ndio superpower, ndio wenye uwezo kuliko wengine, basi itaendelea. Andalus kama tulionena, walitolewa Waislamu miaka 500 iliyopita, wakapewa khiari tatu. Hatuneni maneno matatu, manake kuna indhari watu wasitumie maneno matatu hapa. Sisi na khiari tatu. Khiari ya kwanza watoke wagure katika Andalus, ambapo Andalus ilikuwa imetawaliwa na Waislamu kwa miaka 800, miaka 800, miaka 1000 kupungua 200. Andalus ni daula ya Waislamu, lakini Wanasara wakajumuika wote kwa pamoja kuwatoa wale Waislamu katika Andalus. Wakapewa khiari tatu, ima watu wagure wawate kila chao waende zao wao, au khiari ya pili watanasar waje kwenye Ukristo, khiari ya tatu wauawe. Wengi wakakhitari kuondoka, wachache wakadhihirisha kutanasar na kusita Uislamu wao, na wengine wakauawa. Baada ya hapo si tu wayua nyinyi wasomi wa tarikhi, Amerika wakati wazungu kwenda kuizumbua Amerika hawakwenda kudirika mwitu, walidirika watu, wakakosa ina la kuwapa, wakaamkua Red Indians, kwa sababu Columbus alikuwa safari yake amelenga kwenda India. Alipoegesha pale kwa kupotea ndia, akaona hapa ndipo India. Alipowaona wale wenyeji watu wana maisha yao, wana mipango yao ya kuishi, wana nidhamu zao na kila kitu, wakawaamkua Red Indians, kisha wakawapiga, wakawapiga, wakawaonea, wakawafanya kila sampuli mpaka wakaenda wakakusanya katika mwitu wa Amazon. Wamebakia kijopo katika mwitu wa Amazon ambao wao walikwenda wajirika watu wako waishi pale. Si hapo tu, Russia wakomunisti walipokuwa hutukua wameanza mamlaka uongozi wa kikomunisti, walidirika nchi za Waislamu. Imam Bukhari ni mtu amezaliwa Russia, Tirmidhi ni mtu amezaliwa Russia, ni daula kadha wa kadha za Kiislamu zilikuweko, wakajisomba somba zote, wakawagurisha wale raia wa pale, wakawapeka mahala Siberia, mahala tofauti kabisa ambao mazingira yake hayafanani na yale baridi, huku wakawaita raia wengine kubadilisha demografi ya pale mahala, wawe watu sio wale wenyewe wa asili, kuna na wengine namna hiyo. Baada ya hapo utakuta Cyprus, kisiwa ambacho kilikuwa nje ya Waturuki kwa nyaka zote, kikawanywa, akapewa Makarios nusu na Uturuki ukabakishiwa nusu. Timor, East Timor, Indonesia. Indonesia ni nchi ambayo yenye population kubwa, idadi kubwa ya Waislamu ulimwenguni Indonesia. Kisiwa chao kula Timor kikawanywa East Timor na West Timor. East Timor wakapewa Kristo, ni dola yao katika nchi ya watu ndani ya Indonesia. Haya mambo yameendelea namna hiyo, na yote ni sababu kwamba wako watu wameamini kwamba sisi ni sisi na waso sisi ni walanisi, tutafanya lolote tutakalo. Haya yametokea na yaendelea kutokea.
Tufungue macho, tutanabahi, si kwamba imemalizika ni basi. Na hutokea ima kwa jumla nchi nzima, ima kwa sehemu fulani, jamii fulani kawagandamiza jamii nyingine, na hubadilishwa tarikhi. Yuzi nasikitika sana, kuna mtu akizungumza na mwanahabari, ripota wa habari, na ni katika sisi kama Mswahili, kumweleza ule kwamba ule akimuuliza hii Mpeketoni asili yake ni nini, kwa mkula Mpeketoni. Shangaza sana mambo yao. Badala ya kumwambia si hisi, akaambia Kenyatta alipokuya huku mara ya kwanza ilikuwa hakuna hata kibanda, kulikuwa kuna mti mmoja ni mpeketo. Mti mpeketo wajulikana, watu wote wa huyo mpeketo, mti mkubwa. Kenyatta akaketi chini ya ule mti akapekewa chakula, maanake hakuna hata nyumba, akala pale. Hapo ina maana ndio alikuwa tayari ile kuzinduliwa makao ya Mpeketoni. Hiyo ndiyo taarifa ya ambapo haya ni maneno ya urongo na yasikitisha kwamba hunenwa na mtu ambao yeye ni katika sisi. Hii yote ni kuwash brand za watu, kuwatoa watu fikra kwamba hapa kwenu, hapa ndio asili yenu, hapa ni kadha ni kadha, ili waamini kwamba hawa nao kama watu. Yalikuwa ni mwitu hapa, kuna chochote, kuna lolote, wakaetwa hawa ambapo sio. Mimi nina ramani hii hapa imechapishwa mwaka wa 1934 katika gazeti la Mkuliwa, mtanisabeni wasomeka, gazeti la Mkuliwa Bantu Studies, idadi ya maishu ya 12 mwaka ono wa 34. Hapa yaonekana Mpeketoni, Kiangwe, Hidio, ile mia Kunumbi yote ya kizamani. Hii ni 1934. Lakini Mpeketoni iko hapo kabla ya hapo kwa miaka nyingi. Kuna kitabu cha Mkuliwa Akhbar Lamu iliandikwa na Faraj bin Ahmad al-Bakri kwa Kiswahili, ikafasiriwa na William Hitchen kwa Kiingereza. Kwenye hiko kitabu wazungumza kwamba katika mwaka wa 1870 kulikuwa na sui tafahumi, kutoeleana baina ya watu wa Siu na watu wa Amu. Watu wa Amu waliukubali ufalume wa Zanzibar, watu wa Siu hawakuukiri, walipigana sana mpaka Bwana Mataka kenda kafia Fort Jesus. Sasa watu wa Amu wakapewa jukumu na watawala wa Zanzibar kwamba nyinyi lindani Siu, mwangalie kingiacho kitokacho, mwangalie movement, haraka za Wasiu kama masaidiwa. Wasiu kwa hasira zao wakenda wakavamia Mpeketoni, wakatukua hayawani, ng'ombe na kila walichoweza, kwa sababu Mpeketoni, mwenye kwa kitabu ana namna hii, Mpeketoni ni karia ya watu wa Amu, jamii ya zakula zalikitoka hoko na ng'ombe wa Lamu walikiwekwa hoko. Hiyo ni ngapi? 1870, 1870, tarehe ya mwaka hono. Huyu aliandika, si yeye hakuwekwa hapo, ameandika baadaye, aonesha kwamba Mpeketoni ilikuwa iko na ilikuwa ni malisho na mashamba ya watu wa Amu. Haya, sasa watu wa Amu kwa hasira zao na wao wakenda wakakivamia kijiji mkuliwa Ukanga, ilikuwako baina ya Kau na Mpeketoni, chalikuwa ncha Wasiu. Wakaenda wakivamia na wao kwa hasira zao kwamba nyinyi mmetunyakulia Mpeketoni mali yetu, nasi tutawalipiza huko. Hii ndio tarikhi. Lakini yasikitisha mtu kwamba Mpeketoni Kenyatta alipokuya aliketinia Mpeketo, ndio ikatoka ile ina Mpeketoni. Na sasa zizazi zitakazokuinukia wataamini hilo, basi alikuwa ni mwitu tu hapa, hakuna yoyote, ambapo la si hiyo. Watu wakatokuwa kupoa ile makao kutoka kwa wenyewe hawa wageni waliokuya. Kuna baadhi ya watu werevu na wekevu walioweza kuandamia, walilipwa ridhaa ya ardhi zao ambazo zimechukuliwa na serikali, wakapoa wale wapo kwa kitu katiti, lakini walipata cha kufutia matozi, yani title deed kabisa za nyuma toka wakati wa Waingereza wanacho, na mpaka hiyo wako watu wanazo na hawakulipwa kitu.
Mashamba yao kwa watu kadha wa kadha. Haiwezi ile kwamba ati kulikuwa ni mwitu tumekuya, hapana. Na kabla ya hapo Mpeketoni kumeketi Waarabu, kumeketi Wahindi. Hawa ni watu walikia kutarazaki. Biashara walikizifanya wameondoka tu, kulipoharibika ikawa tena riziki haipatiki tena kwa uzuri, basi wakaenda zao. Lakini hawakunena kwamba hapa kwetu, hawakunena kwamba hapa kwetu kwa kuwa wameishi hapo. Wajua sisi tumekuwa kutarazaki, hatukuwa kumiliki. Kuna kutarazaki na kumiliki. Watu wa Amu hapa hawana kisasi na yoyote ya kutarazaki, ila ya kutarazaki karibu kutarazaki. Lakini sasa matatizo atakuwa atakapomtaka kumiliki sasa badala ya kutarazaki. Hii barabara ya Ustamui mimi kifahamu mimi hata zamani zaidi, maduka yote ya jumla ya rejareja yalikuwa ya Wahindi, takriban yote Wahindi ndio wenye maduka kuliko kutarazaki. Hawa hawakunena kwamba basi si kwetu hapa. Ilipowaona kwamba riziki imekuwa haipatikani tena kwa ukundufu, walikwenda zao, wakawatia watu na majumba yao na mwi wao. Hakuna. Ikiwa mtu amezikiwa wazazi wake walipokuwa ni wafungwa siku mbili tatu hapa wamezikwa, basi itakuwa ndio haki wayukua wawale wani hapa kwetu, mali yetu, kwa kuwa mababu zetu walizikwa hapa, ikiwa ni yao, basi Amu nda Wahindi na wote. Angalia makaburi ya Wahindi, Mabohora, Maithna Ashari, wengineo tele yaeneza. Hakuna Muhindi mwana wa Amu kwetu, kwa sababu kuna makaburi ya mababu zetu. Watu wamefungwa ni wahalifu, kiwa walionewa, kiwa zitokeazo za kuharibu usalama ni sababu za kidini, ndio lengo lao watakalo. Mara kwa mara unihuji, wengine waandishi wa magazeti, wengine wafanya utafiti, wengine wayua ni wapelelezi. Mimi waambia maoni yangu ni hayo hayo, sibadilishi. Hapa Amu kwa hali iliyo sasa yao, hakuna zita zitatokea baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu kwa ajili ya dini. Haiwezi kusababisha dini. Yawezekana tofauti za kidini zikawagonganisha Waislamu kwa Waislamu wakapigana, lakini Waislamu hawatopigana na wasiokuwa Waislamu kwa sababu za kidini. Hiyo musitie katika fikra zenu kabisa. Ima mambo ni mawili, watu watateta, wauane, watoane ruhu kwa sababu za kiuchumi na swali moja, swali la ardhi, ima ni kwa sababu za kisiasa, kutaka kutamalaki. Haya mambo mawili yaweza sana tena yakaeta tofauti za mpaka watu wakatoana roho, ikiwa si leo kesho. Lakini kwa hiyo serikali, nasaha yangu kwa serikali ni kwamba ikiwa kweli wataka amani na usalama utulie, uendelee, watatue tatizo kimsingi sasa yao, lakini ni jambo la kuteketeza roho zetu kwa namna itokea wale maonevu. La mwisho nitakalokuambia ni kwamba nawaambia hao, ukila na tongo usimshike mkono, usimdare mkono. Ukila na tongo usimdare mkono. Ukimdara mkono utakuyua kwamba kuna wapili wangu hapa. Aqulu hadha wastaghfirullaha alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim barul karim.